Kucheza 11 wale wamecheza wanane je? Jana wamecheza wanane.
Walikuwa na sabu moja tu.
Wale wamecheza wanane wale. Sio wamecheza wote 11. Sasa wao wanataka nusu ya nini? Sio wamecheza wote 11 kama sheria za mpira zinavyotakiwa au kanuni za mpira. Wao wanatakaje? Haya ni maneno ya kimbea mbea ya mtaani, maneno ya Kariakoo. Sasa hii ni mipasho ya Kariakoo. Hatushangai. Hata wao sisi tunaomba wamecheza na timu mbovu.
Wamecheza?
Na timu mbovu.
Lakini umeonaje performance ya Simba?
Kaka, katika siku niliyofurahi jana. Sawa, nimefurahi sana jana. Kwa sababu ndani ya miaka minne kwanza kuna vitu viwili vilikuwa vimekosekana ndani ya klabu yetu ya Simba. La kwanza kwenye uchezaji wa kupishana. Tulikuwa bado tunashindwa kupishana. Hizi sajili zilizokuwa zinasajiliwa katikati za magumashi gumashi na watu za 10%. Sawa sawa, za makando kando. Walikuwa wanatuletea wachezaji wanashindwa kupishana. Lakini jana tumeona, nimeiona timu inapishana. Mpese mpese golini kwako, sawa sawa, shughuli iko golini kwako. La pili, tulikosa striker wa kusimama mwenye nguvu kwenye box. Jana mpira wote ulikuwa ndani ya box tu. Mtu kwenye box unamkuta kasimama. Sawa? Unakuta mara nyingi tulikuwa tukicheza maforward wetu, mipira ikishaingia kwenye box ya mpinzani, watu wetu hawapo, wako nje ya box. Sasa tumepata mtu sahihi, Soa.
Jonathan.
Yaani Jonathan Sowah. Nafasi ya Meddie Kagere imekuja kuzibwa. Baada ya kuondoka Meddie Kagere tulikosa kabisa mtu pale.
Tuma salamu.
Jana umemuona kabisa, muda wote yuko pale anasimama. Goli alilofunga, amefunga goli ambalo ile ni uwezo wake binafsi.
Wanasema peke yake atajakabwa.
Peke yake wapi? Mabeki wale watatu wa kuona. Kulikuwa kuna beki huku, kuna beki huku, kuna beki hapa mbele. Golikipa huyu hapa. Kafinya huyu, kampa msuli kakubali, kampa msuli kakubali, huyu kuna akamsukuma kidogo, akasogea, akapiga hapa kushoto. Chuma kinaingia.
Chuma kinaingia.
Wanataka nini?
Rushine naye anaipeperusha bendera ya Simba.
Ni hatari sana, hatari kaka.
Hatari sana.
Yaani katika mabeki bora kabisa wanaonikumbusha ndani ya nchi hii, akina Pawasa, Victor Costa Nyumba, Amri Said, Lila Shomari, Twalibu Hilali, marehemu Mesud Mogera alipopita Simba.
Watoto 2000 hawezi kuwajua hao.
Kaka ni hatari. Kaka ni hatari. Ulaya, kwa mabeki wa Ulaya unalinganisha akina Rio Ferdinand, John Terry, sawa sawa, Sergio Ramos. Beki katulia, anajua kusimama kwenye nafasi, anajua kusimama kwenye position, anaipeleka mipira kwanza na macho, anacheza kama namba 6.
Ndio mithili.
Yeye center half, lakini anachezesha timu, anamsaidia namba 6. Anachezesha timu mpaka juu. Hukuona alikuwa anamwambia subiri hapa, alafu mipira anaichukua anatupa mbali.
Kwa jana ugumu wa Simba, jana ugumu Simba kuifungua mara kwa mara safu ya ulinzi kuifungua safu ya ulinzi ya Fountain Gate ulikuwa wapi?
Jana kuifungua safu ya ulinzi ya Fountain Gate, kwanza ilikuwa striker kusimama pale mbele kwa sababu mabeki walishindwa kupanda. Mabeki walishindwa kupanda, lazima wasubiri pale nyuma kwa sababu ukimwacha Soa anatupia. Sawa? Na hilo ndio lilikuwa tatizo letu kubwa kwa sababu maforward walikuwa pale mbele hawasimami. Palikuwa tuna gap kubwa kwenye ile box yao. Kwa hiyo unakuta maforward, mabeki wa timu pinzani wanapanda kusaidia kutushambulia. Lakini jana kwa sababu ya hiyo midfield ilikuwa imekaa vizuri. Sawa, na mabeki walikuwa wamekaa vizuri na kucheza kwa ushirikiano na kucheza kwa kasi, mpira ule wa kasi wa kupishana.
Lakini wao wanasema right kama wangekutana na Fountain Gate siku ya hapo jana kwa Yanga yao wanavyoifahamu, right kama wangempiga nyingi sana. Lakini ninyi timu yenu bado mbovu, ndio maana mmeshindwa kupata matokeo. Bado unga unga mwana, mmekutana na timu unga unga mwana, lakini mmeshinda goli 3 kama ambao wao walishinda goli 3 kwenye timu ngumu kama Pamba Jiji.
Bado nimekuambia huo ni umbea tu wa Kariakoo. Huo ni umbea wa Kariakoo. Nimekuambia hata wao Pamba nzuri. Pamba na uzuri gani?
Wanasema unaona walipokuwa wakicheza.
Anaona wanaocheza vipi wao wabovu. Pamba amecheza vile kwa sababu Yanga yenyewe mbovu.
Yanga mbovu.
Yanga yenyewe mbovu. Nilikwambia siku ile kwenye mashindano haya ya klabu bingwa, sidhani kama anafika mbali huyu.
Yeye kashapiga mtu 3 ugenini.
Nasema ya tatu moja mpige. Yule alikwenda kucheza naye kama Pamba. Alikwenda kucheza naye kule kama Pamba, boda boda star. Unacheza na boda boda star, unapiga kelele. Umecheza boda boda star unapiga kelele. Kacheza na Pamba boda boda star, kacheza na wale boda boda star. Asubiri huko mbele timu zinavyokuja. Mbona alivyocheza na mimi siku ile goli kamfungia Arajiga? Mbona goli kamfungia Arajiga? Mbona kufunga hizo goli tatu zile kikoga mpaka Arajiga mpira sherehe za mpira kazi huwa tufungwe tu. Ana goli anafunga Arajiga. Asubiri. Mwaka huu katika wabovu yeye naye yumo mbovu. Katika ubovu da Young Africans wabovu vile vile.
Wabovu vile vile.
Na hii inakwambia klabu bingwa hii. Sidhani kama makundi yanaingia huko.
Sidhani kama makundi yanaingia.
Lakini wanasema wao katika hatua hii ninyi mtakuwa kwanza kuacha unyayo, kwa maana ya kwamba wao tayari washajihakikishia, wamempiga mtu tatu ugenini, wanakuja kupiga bomu hapa hapa nyumbani, hapa wanakuja kumvisha mtu tano. Sasa ninyi mechi bado ngumu, mlikuwa mnaomba mechi ishe, mambo yakoje? Labda maoni yako ni yapi juu ya hili? Na wao wanajitamba na wasema Yanga hii unaifungaje?
Naombaje mechi ishe wakati mimi kule nilikuwa nimeshinda? Aliyekuwa anaomba ishe yeye aliyofungwa. Mimi nilishashinda baada ya kupata goli. Nikacheza game plan kuilinda goli langu. Mimi nilikuwa nacheza kwa target mbili. Unajua ukishinda alafu uko away unacheza kwa target mbili. Unashambulia kwa kushtukiza na unajaribu kulinda kile ulichopata. Sawa? Wale walikuwa wanaonekana wanacheza kwa sababu walikuwa hawana cha kupoteza. Walikuwa wote wamejitoa, tunakwenda kutafuta kusawazisha goli. Ndio maana ulikuwa umecheza. Mimi nilikuwa nalinda goli langu na huko nashambulia kimahesabu. Waje hapo, wamekuja, wameshatua. So wameshatua tayari Gaborone. Jumapili mbali, bado masaa hapa kama 48 hivi. Kutoka sasa kama 48. Wanakwenda pale.
Lakini Yanga Africans anasema ameshavuka. Wao wanasema wameshavuka.
Mpira huko hivyo. Mpira huko hivyo. Hata angeshinda 5, anaweza kupigwa 7 hapa hapa. Tunaona hata timu za Ulaya, timu kubwa. Kwani Yanga na Barcelona ipi kubwa?
Barcelona. Barcelona kubwa.
Yanga na PSG ipi kubwa?
PSG kubwa.
Hii miaka katikati hawajafanyana hivyo Barcelona na PSG.
Wamefanyana hivyo.
Sasa mpira unadunda, lolote linatokea.
Kwa sijiamini sana.
Unaweza kuchukua goli 4 hapa hapa yani. Anaweza kuchukua goli 4 hapa hapo.
Lakini
Maka anaweza kuchukua goli 4 hapa akaanza kelele. Simba amemsaidia, Simba amemsaidia, wakaanza kelele. Waache kelele.
Lakini kwa mtazamo wa kawaida ukiona Yanga anaweza katoboa mbele ya Yanga yule, ameshakufa tatu nyumbani.
Wasubiri mpira hujaisha. Kwani asitoboe? Kwani asitoboe? Wale nao ni watu.
Anatoboa.
Inategemea Yanga amekwenda kuwafunga wale siku ile wameamka vipi. Wanaweza wakaja hapa kuta Yanga wameamka vibaya, wale wameamka vizuri. Akachukua mtu goli 5 hapa hapa. Alafu kwanza kile mtani kasaidia, mtani kasaidia.
Wako kina
Kwani wanakawia lawama? Hawakawii lawama hawa.
Kwa ungependa kuwashauri nini sasa kuelekea kwenye mchezo wao hapo kesho? Unawashauri nini?
Mimi nawashauri wasijinadi sana, wasijiamini sana. Mpira unadunda. Mfalme wa soka duniani marehemu Pele alikuwa anasema mpira unadunda. Mpira ni dakika 90. Sawa? Mpira ni dakika 90. Asijione yuko mbele kwa goli 3 akakaa kuwaona wale wabovu, anaweza akachukua 5 hapa hapa.
Unawaambia nini sasa mashabiki na wanachama wa Simba kufuatia ushindi wa hapo jana na kuelekea katika mchezo wa kesho kutwa dhidi ya Gaborone hapa mchezo wa marejeano Benjamin Mkapa? Lakini changamoto kubwa ni kwamba Simba wamekata rufaa ya kutokuingiza mashabiki juu ya adhabu ambayo wamepokea taarifa kutoka FIFA, lakini walikata rufaa, rufaa bado haijajibiwa. Huenda kukawa kuna uwezekano mkubwa wa kutokuingiza mashabiki. Unawaambia nini sasa wana Simba kuelekea katika mchezo huo na juu ya matokeo ambayo wameyapata siku ya hapo jana?
Cha kusema kwamba tu kuwaambia wanasimba wenzangu, ligi imeanza na tayari mashindano ya klabu bingwa yameanza. Tuwe tu tuisupport timu, tuhakikishe tunaisupport nembo yetu. Sawa? Yale mengine wale wakuja, mida yao ikifika wataondoka, lakini nembo itabakia. Nembo itabaki vile vile. Nembo haiondoki. Kwa hiyo tuitetee nembo yetu. Inapokwenda Simba, ilipo Simba sisi tuwepo. Tulipo sisi Simba ipo. Sawa? Iwe mikoani, iwe wapi. Twende tukajaza viwanja ili kumuonyesha huyu anayejiita rais wa Afrika mnafiki. Huyu rais wa vilabu vya Afrika mnafiki. Kwa sababu hata hili kalileta yeye.
Mwenyekiti
Hata hili huyu mwenyekiti hili kalileta yeye.
lipi?
Ili la kufanya Simba icheze mashabiki, yeye tu mnafiki.
Sijui ndio mleta vurugu.
Hakuna vurugu. Adhabu Al Masry, tumecheza na Al Masry, tumecheza na wale Saxon. Sawa? Saxon. Adhabu zote zilikuwa zile zilikuwa zitolewa wakati ule. Imetolewa ya Saxon, hii nyingine inakuja kutolewa siku mbili hizi. Kama sio mtu kafanya unafiki ni nini? Aache ushamba huo.
Kwa engineer ndo anafanyia.
Huyu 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 tu. Huyu huyu tu.
Sio adhabu zenu.
Huyu huyu, aache unafiki.
Sio vurugu mlizozifanya.
Huyu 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 tu.
Engineer esi.
Acha mambo ya kinafiki bana.
Sasa engineer anahusika vipi kwa hili?
Asijifanye anasema hivi huyu huyu tu, kufanya vile, kutiatia barua kule ili sisi tusicheze na mashabiki, ili yote kutuharibia ushabiki bora wa Afrika.
Lakini simefanya vurugu.
Nasema vurugu ya nini? Huko tunakuta Ulaya mamoshi na washo Misri huko, na mbona hawafungiwa mashabiki? Kwani kuna vurugu ya kupigana pale?
Kwa engineer ndo amesababisha yote haya.
Mimi sikukwambia engineer, nimekuambia mwenyekiti wa vilabu Afrika. Sasa engineer unamtaja wewe. Mimi nimekuambia mwenyekiti wa vilabu Afrika.
Mwenyekiti wa vilabu ni nani?
Kama Motsepe au nani mimi sijui. Huyu mwenyekiti wa vilabu Afrika huyo. Huyu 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 mbaya.
Mwenyekiti Baya.
Mbaya sana, mtu mbaya sana huyo mtu.
Ndio kawachongea nyinyi.
Huyu huyu tu.
Lakini
Sasa na sisi tumekata rufaa, tunataka kuisikiza CAF. Nafikiri CAF itatenda haki. CAF itatenda haki.
Haki.
Sisi ndio mashabiki bora Afrika.
Kwa unamwambia nini mwenyekiti wa vilabu barani Afrika?
Sawa? Aache ushamba.
Aache?
Aache ushamba, huu ni ushamba tu. Yeye ni Mtanzania, unapowafanyia firigisu firigisu wa Tanzania wenzako.
Kumbe mwenyekiti yuko Tanzania.
Unapowafanyia firigisu firigisu wa Tanzania wenzako, haina maana. Haileti maana. Kwani itakusaidia nini? Timu yake itabaki kama timu yake na sisi tutabaki kama sisi.
Mwenyekiti yuko Tanzania. Huyo mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Yuko Zanzibar, Tanzania ya Zanzibar.
Tanzania?
Ya Zanzibar.
Sio engineer Hersi.
Nasema hivi, mimi sijui jina lake. Ila yuko Tanzania ya Zanzibar. Tanzania ya Zanzibar.
Ya Zanzibar.
Aache fitna.
Aache fitna. Kwa sababu ya Simba kutokuingia na mashabiki ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Aache fitna. Huyo huyo tu, kwa sababu adhabu hizo zingetolewa wakati wote mapema tungejua. Ili tungelishughulikia mapema. Kwa nini ilitoka siku mbili hizi? Baada ya mchezo ule nakuja bila mashabiki, bila nini? CAF watoaji, kwa sababu zote zilikuwa zinafuatana. Barua ilikuwa inaletwa, adhabu ya mtacheza na mechi itakayokuja nyingine mtakayoanza hamtacheza. Sawa. Hivi mchezo wa Simba na Berkane upi? Wa Simba na Berkane na Simba na Gaborone upi umeanza?
Simba na Berkane.
Simba na Berkane. Fujo tumefanya na hizo hayo mafataki tuliwasha na Berkane au na nani? Au na Al Masry? Na Berkane au na Al Masry?
Na Berkane kule fujo ilitokea kwenye mchezo wa finali.
Fujo gani itokea pale? Kwa mimi nilikuwa Zanzibar, fujo gani itokea? Fujo gani ilitokea pale? Fujo.
Mashabiki kupigana.
Kupigana vipi? Hakuna kupigana. Nani aliyopigana pale kiwanjani? Wale walikwenda kwenye vyumba baada ya rais wa Berkane kuwa na refarii. Sawa? Kuna baadhi ya watu walikwenda kule. Huwezi kujua wale walikwenda kule, kwani wale walikuwa na Simba, wamevaa jezi za Simba wale. Wale walikwenda kulalamika kule chumbani. Wale walikuwa wamevaa jezi za Simba wale. Pengine alikuwa mtu wa Yanga, kaenda kufanya vile tu. Hakuna nembo yote ya Simba iliyoonyesha kama ndio umekwenda kule kuingia vyumbani. Leo unaifungiaje Simba? Unaifungiaje Simba? Kwani waliokuwa pale, wale waliokwenda kufanya ulinzi pale, wote wanapenda Simba wale?
Wako kazini.
Wote wanapenda Simba?
Wako kazini.
Sawa, kwa nini? Kila mtu anapenda klabu yake. Unajuaje kama mtu wa upande wa pili huko alikokuwa rais huyo anaosema mwenyekiti huyo nini sijui huyo. Kawatuma wale, nenda kafanye vile hawa watie ndoa. Sasa CAF nayo waangalie. Wasitotoe maadhabu tu ya ovyo ovyo. Kutuharibia sifa. Sawa, kutuharibia sifa. Lazima waangalie.
Shukrani sana mzee Malinyi.
Bado. Shukrani vipi? Mbona shukrani sana vipi unakimbia kimbia? Unakimbia wewe bwana? Nikimbie mimi Mike, unakimbia wewe? Bado nasema wana Simba wote, ligi imeanza, klabu bingwa imeanza. Tukaisapoti timu yetu. Tukaisapoti nembo yetu. Nembo itabaki, Simba itabaki kuwa Simba tu milele daima. Sisi tutaondoka duniani, watakuja wengine, Simba itabaki. Lakini kama swala la viongozi ni la muda tu, ikifika wanaondoka, wanakuja wengine. Sawa sawa, bado sio shukrani, bado.
Shukrani sana mzee Malinyi. Bado? Sawa sawa.
Bado. Twende viwanjani tukaipigania haki yetu. Tunasema swala la kuonewa na marefali la Arajiga lio la mwisho alilofanya na Yanga siku ile.
Ala?
Lio la mwisho. Marefali kama wao vipofu, wao si ndio vipofu? Wanakwenda kucheza mpira vipofu, basi wataupata upofu safari hii. Tusikubali kuonewa, tusikubali kabisa kuonewa. Marefali tunawaambia kabisa, chama cha marefali, hawa marefali wao safari hii ile iwe ya mwisho ya Arajiga, iwe ya mwisho. Hatutakubali tena kuonewa ujinga kama ule. Alafu mtu baadaye anakuja kusema niliangalia ile sikuona. Wewe uone, kwa nini unacheza mpira? Kwa sababu kuna vitu kama udereva huwezi kupewa leseni bila kama huoni. Sasa kama huoni unachezaje mpira? Anapewaje yule leseni ya kucheza mpira kama mtu haoni? Na alikuwa hapa na hapa anasema hakuona. Kama sio alichukua rushwa nini Arajiga huyo? Sasa tunawaonya ile iwe ya mwisho. Wakachezesha mpira kwa shilingi 17 za mpira. Hizi hela na viroba vya unga wanavyopewa kutoka mtaa Samora vitawaponza.
Shukrani sana mzee Malinyi.
Amina.